Sasa nataka tuangalie mifano mingine ambayo itatusaidia kujenga sentensi zetu tukitaka kuongelea jinsi ya kueleza vitendo ambavyo vitakamilika kwa wakati ujao na kuendelea kufanyika kwa wakati ujao. Kusubiri kwa Kiingereza ni wait. Wait. Nikitaka kusema ikifika mchana nitakuwa ninasubiri hapa kwa masaa 3. Ikifika mchana nitakuwa ninasubiri hapa kwa masaa 3. Kwa Kiingereza nitasema by this afternoon I will have been waiting here for 3 hours. By this afternoon I will have been waiting here for 3 hours.